Anasikiaga kifuani kwake kama hivi, yaani kama kuna nywele zinakuwa hapa kwenye koo au kwenye kifua ndani. Hebu mtu huyo asimame nimsaidie kitu fulani hapo kwenye kifua hapa, yaani kuna kitu kinapanda panda hapa hivi kinapanda. Ah. Jenga imani, jenga imani, jenga imani. Come on. Hapo hapo, hapo hapo. Kuna mauti ilipita katikati ya hicho kitu. Kuna mauti fulani ilifichwa kwenye hicho kitu. Na hicho kitu ni kimkono kinaendaga kama cha Nebukadneza. Kinapenya kidogo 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 kidogo. Unaona kinatamani kugusa roho. Kinatamani kugusa roho. Hiyo roho, hiyo roho. Ah, yule pale anatapika. Wahudumu wa kwetu wawapatie vitu vya kutapika wale. Vitu wanatapika vizito. Kuna matukio fulani yanatapika, yanatapika, yanatapika. Unaona sasa? Unaona sasa? Adui alikuwa anajua mauti itagusa roho, itagusa, itagusa. Toa vyote katika jina la Yesu. Kila alichomezeshwa cha kufa, kile cha mauti, kile cha kufa, kile cha maziko, hakipo, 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 hakipo. Come on, come on. Jamani, Yesu yupo. Kuna mauti zinatoka. Usiogope kuvitoa. Usisubiri mchungaji aje atoe. Ondoa mwenyewe, ondoa mwenyewe. Kuna vitu Bwana anafanya, wanatapika matukio mazito. Oh! Ay, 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 ay. Kuna mambo fulani Bwana anayaona. Adui alimshikilia akamwambia nitakupa. Unaona vitu vinavyotapikwa vizito vibaya. Kuna matukio machafu yanaondoka kwenye vifua vyao, yanatoka, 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 yanatoka. Ninaomba wahudumu wa hiki viti vikae vizuri, usiharibu wingu langu la Bwana. Kila kitu kwa sehemu yake. Kuna njia za kimalaika zisiharibike. Jesus. Mliosimama, gusa tena kifua chako. Gusa kifua chako. Gusa kifua chako. Utaona kuna mauti inatoka na kuna kitu kinapanda, kinapanda. Kuna nyama fulani adui alileta akamlisha akiwa amelala. Na alipomeza ile nyama kwenye ile ndoto, mpaka leo wanaye. Wanaye na wanasema hachomoki. Na wanaongea, wanasema hatumwachii. Na hatujui wanaongeaje hicho kitu. Lakini ukiangalia kinakuja na kinakubana mpaka unasikia pumzi inaisha. Pumzi, pumzi. Ehe, naongea na huyu ambaye pumzi inaisha. Haya, pepo litaondoka, jini litaondoka. Kamata hiyo jini. Kamata hiyo roho. Pepo limwachia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuua, achia wewe mtu katika jina la Yesu. Ninaamuru mamlaka ikufikie. Ninatuma mamlaka kutoka hapa. Ninaialika ikufuate hapo ulipo. Ikushughulikie. Ikushughulikie, ndio, ndio, ndio. Pokea kipano hapa hapa. Pokea kipigo hapa hapa. Pokea mashambulizi hapa hapa. Pokea mabomu hapa hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia dakika hii tunapeperusha mapigo, tunapeperusha hizo shida zipotee kwa jina la Yesu Kristo. Mchungaji, nyanyua mkono wako juu namna hii. Nyanyua, wanyanyulie juu kabisa. Come on now. Usitumie, usitumie. Nyanyua juu kabisa hivi. Kila mmoja akae rohoni. Viweke roho. Usikae vibaya, lichafu likatoka likaingia ndani yako. Usije ukakaa vibaya vibaya hapo. Wala usije ukajiamini amini hapa. Uwe makini, kuna kisasi kinapigwa na Bwana hapa. Na hicho kisasi lazima kimwachie mtu. Hicho kisasi lazima kitoke. Lazima kitoke. Hicho kisasi kiondoke. Huyo anayesubiri aibu yenu hataiona aibu katika jina la Yesu. Ninapiga kisasi cha maadui. Hao wanaolipa kisasi pembezoni mwa nyumba yako. Pembezoni. Gusa kitovu. Yes. Ndio. La, kundi la vita pia. Sema nafukuza kundi la vita. Wahudumu tafadhali, hatuelewani, sijui sielewi. Kuna njia sizioni huko, nataka kupita katikati, siwezi pita ikiwa hivi. Lazima viti vikae katika mkondo wake ili mbingu ifanye kazi na sisi. Kila mtu akae katika hali fulani ya namna hii. Nyosha kidole chako namna hii. Nyosha kidole hivi. Naomba kama umeona hapo ulipokaa hapana nafasi, usibananishe hivyo viti nipate kupita. Nipate kupita ulipokaa. Nipate kupita. Imesikia Mwenyezi Kristo amesema nyanyua tu kidole chako juu. Nyosha.
Mbele yako kiende mbele namna hii hivi, na ukae katika ile usikivu, uelewe matangazo yanachotangaza katika huduma hii. Wewe usiongee kitu, wewe nyanyua tu kidole chako, usiongee chochote. Wewe funika macho. Kuna maonyo yanapelekwa juu ya maadui zako. Maonyo yanaenda. Maonyo yanapelekwa. Nyanyua hicho kidole kama vile una shari na adui yako. Hivyo hivyo maonyo yatafanya kazi katikati ya hilo jambo. Utaanza kuona Bwana kufanya kitu. Utaanza kuona kitu. Kuna kitu fulani. Kuna kitu fulani. Nasikia Bwana akisema kuna mvi katikati ya huyo mtoto. Ana kitu kama mvi. Huyo mtoto ana kitu kama mvi. Na hiyo mvi ni mauti juu ya baba yake. Anaonaga kitu kama mvi ziko kichwani. Huyo binti. Huyo binti baba yake ndiye anayetakiwa afe. Lakini Bwana ananiambia kwa kuwa Bwana anaingilia, hiyo vita vitakoma. Na kamata hiyo nafsi ya huyo binti. Tia, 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 tia. Nyosha kidole chako, usiniangalie mimi. Kuna lingine nimenyosha kidole, nimefanya hivi. Nimekwambia nyosha na mimi nasikia hasira fulani hapo. Kemea hiyo kidole, kikemee maadui zako. Kishughulikie maadui, ndio. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Unasikia mtoto ana mvi alafu anayetakiwa afe ni mzazi wake. Alafu unakaa tu. Alafu unakaa tu. Utaambiwa nini ujue ni Mungu anaongea? Utaelekezwaje ujue ni Bwana anasema? Maana umekuwa kama vile ni mzito. Haupati utulivu katika kazi yako. Huo mkono ulionyanyua unyanyue kama ishara ya vita juu ya maadui zako. Waonye, waonye, waonye. Ndio. Waelekezee maonyo. Waelekezee maonyo kabisa. Tena waambie sitaki mazoea. Wakuombeze kabisa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna sauti ya kifafa. Yaani ni kama kifafa hivi. Kama kifafa hivi. Bwana anakomesha. Bwana anakomesha magonjwa ya vifafa hapa. Vinakomeshwa, vinakomeshwa. Degedege zinakomeshwa. Vifafa vinakomeshwa. Roho za kung'ata ulimi, roho za kung'ata ulimi, roho za kung'ata ulimi. Hicho kifafa, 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 kifafa. Ay, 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 kemea, kemea. Gombeza hicho kifafa, kinyoshe, kinyoshe. Huo mkono, huo mkono, huo mkono unapigana kweli kweli, unapigana kweli kweli, unapigana na magonjwa kweli kweli. Ay, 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 kifafa hiyo, kifafa hiyo, kifafa hiyo, kifafa hiyo. Ya, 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 ya. Hiyo kifafa, hiyo kifafa, hiyo kifafa, hiyo kifafa. Oh, kifafa kinapigwa. Hiyo kifafa, hiyo kifafa, hiyo kifafa. Kama ni kwa ajili ya moto, nipeleke, nipeleke, nipeleke. Usiogope, usiogope, peleka moto. Kuna likelele litapiga. Kuna likelele, kuna likelele, kuna likelele. Kuna kelele, kuna kelele, kuna kelele. Hiyo kifafa, hiyo kifafa, hiyo kifafa, hiyo kifafa, hiyo kifafa. Kifafa cha mimba, kifafa cha familia, kifafa cha watoto, kifafa cha ukoo. Piga kwa jina la Yesu. Ay, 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 ay. Hebu nyumbani kwako kama kuna mtu mwenye kupata matatizo ya kifafa, hebu wewe simama. Uone ipataga mtoto wako. Nyumbani kwako kuna mtu anapata matatizo haya. Kuna mtu anapata matatizo hayo kule nyumbani. Simama kabisa. Simama kabisa. Amini ni Mungu anaongea pamoja na nyumba yako. Ugonjwa wako unapata dawa. Bwana apeleka dawa. Pokea hiyo dawa. Pokea hiyo dawa. Pokea hiyo dawa. Pokea dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa. Wow. Watu hao wa namna hiyo. Hawa namna hiyo. Nasikia Bwana anasema, nyinyi nisogeleeni, nisogeleeni.
Sogeni hapa lipo.